Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Tunaendelea na darasa yetu katika hii risala ya al-Imam As-Sa'di rahimahullahu ta'ala. Katika darasa ya jana tuliishia katika kipengele ambacho kinasema ya kwamba kheri ina alama zake na shari ina alama zake vile vile. Akasema Shekhe rahimahullahu ta'ala, alama ya kheri ni kumwona mtu anakusudia kheri kwa Waislamu wote, anakupia katika kuwaongoza, katika kuwanasihi kwa yale ambayo anayaweza katika aina za nasaha, anatanguliza kustiri aibu zao na kutokuzieneza. Anafanya hivyo akikusudia uso wa Allah subhanahu wa ta'ala, wa dar al-akhirah, na nyumba ya akhera. Na tukaona vile vile alama ya kuangamia mtu, alama ya mtu kuwa ni mtu wa shari ni kumuona anatembea baina ya watu bilghiba, kwa kuwasengenya, wanamima, kuwafitinisha, na anafuatilia mapungufu yao, anatafuta kasoro zao, akisikia kwao katika mambo mabaya, ashaahu wa adhaahu, anaeneza na anasambaza na anatangaza. Sheikh anasema bali rubbama nashara ma'ahu sharhan min ibtidaihi, bali huenda akaeneza ufafanuzi min ibtidaihi, wa kuzushwa, yani ambao anauzusha yeye mwenyewe. Anasema rahimahullahu ta'ala, fahadha alabdu bisharri almanazil inda Allah, huyu mtu ana daraja mbaya kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Maqitun indahu, ni mwenye kuchukiwa kwake. Muta'arridun limasakhitihi, ni mwenye kujiingiza katika kuchukiwa na kukasirikiwa na Allah. Yushiku an yafdahahu fi dunyahu qabla ukhra, inahofiwa kufichuliwa na kufedheheshwa na Allah subhanahu wa ta'ala fi dunyahu, katika dunia yake, kabla ukhra, kabla ya akhira yake. In lam yatadarak nafsahu bitawbati nasuh, kama hatoiwahi nafsi yake na tauba ya kweli kweli, wa tabdili sayiati bilhasanati, na kubadilisha mabaya kwa kufanya mazuri. Fahaqiqun biman li nafsihi indahu qima, ni haki kwa yule ambaye nafsi yake kwake yeye ina qima, ina nafasi, kwa yule ambaye anaitakia nafsi yake kheri, anaitakia mafanikio fi dunya wal akhirah, an yarbaa biha an hadhihi alkhaslati aldhamima, aachane na hii tabia mbovu, tabia ya kufuatilia mapungufu ya watu na kuyaeneza. Wayataamala maana qawlihi sallallahu alayhi wasallam, na azingatie yarhamkallah, na azingatie maana ya kauli ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, man satara musliman satarahu Allahu fi dunya wal akhirah, mwenye kumstiri Muislam Allah anamstiri duniani na akhera. Wa qawlihi sallallahu alayhi wasallam, na kauli ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, ya ma'shara man amana bilisanihi, enyi makundi ya wale ambao mtu ameamini kwa ulimi wake, walam yadkhul al-imanu qalbahu, imani haijaingia moyo wake. La tu'dhu almuslimin, msiwaudhi Waislamu, wala tattabi'u awratihim, Na wala msifuatilie aibu zao. Fa innahu man yattabi aurata akhihi, hakika mwenye kufuatilia aibu ya ndugu yake Muislamu, yattabi llahu aurata, Allah anafuatilia aibu yake. Wa man yattabi llahu aurata, na yule ambaye Allah atafuatilia aibu yake, yafdahuhu walau fi jawfi baitihi, anamuumbua anamfichua walau nyumbani kwake. Hadha alwaidu shadid, haya maonyo makali, fi umumi almuslimin, ni kwa Waislamu wote. Wa amma alulama, ama wasomi, wassalihun, na watu wema, falwuquu bihim aqbahu wa aqbahu, wasomi na watu wema, falwuquu bihim, kuingia kwao na kuanza kutaja aibu zao na kasoro zao na kuzianika, aqbahu wa aqbahu, hilo jambo ni baya na ni baya. Wa huwa alamatun ala muadati llahi wa muharabatihi, na hiyo ni alama ya kumfanyia uadui Allah wa muharabatihi, na kumpiga vita Allah subhanahu wa ta'ala. Lianna Allah qala ala lisani rasulihi sallallahu alayhi wasallam, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala amesema kupitia ulimi wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, man aada li waliyan faqad adhantuhu bilharb, yule ambaye atamfanyia uadui wali wangu, faqad adhantuhu bilharbi, huyu nimemtangazia vita. Waqad qala ba'du salaf, wamesema baadhi ya wema waliopita, in lam yakunu alulama awliya Allah, kama hawatokuwa wasomi ni mawalii wa Allah subhanahu wa ta'ala, fala adri man hum awliyauhu, basi sijui ni akina nani mawalii wake Allah subhanahu wa ta'ala. Anasema kama hawa wasomi sio mawalii wa Allah, sijui mawalii wake watakuwa ni akina nani sasa. Anasema almusannif rahimahullah, wa sadaqa rahimahullah, na amesema kweli Allah subhanahu wa ta'ala mrehemu. Yani huyu ambaye amezungumza haya maneno, in lam yakunu alulama awliya Allah, kama hawatakuwa wasomi ni mawalii wa Allah, fala adri man hum awliyauhu, sijui ni akina nani mawalii wake. Sadaqa rahimahullah, amezungumza maneno ya kweli kabisa. Kwa sababu gani? Fa inna wilayat Allah innama tunalu bihasabi qiyami al-abdi biawamiri llahi ta'ala wa li ahli al-ilmi min hadha akbar nasib. Anasema wa sadaqa rahimahullah, amesema kweli Allah mrehemu. Fa inna wilayat Allah, hakika uwali wa Allah subhanahu wa ta'ala, innama tunalu, unapatwa bihasabi qiyami al-abdi biawamiri llahi ta'ala, kwa kulingana na kusimama mja na amri za Allah subhanahu wa ta'ala. Wa li ahli al-ilmi min hadha akbar nasib, na wenye elimu na hili la kusimama katika amri za Allah subhanahu wa ta'ala, akbaru nasib, wana fungu kubwa. Wenye elimu wana fungu kubwa katika kusimama katika kutekeleza maamrisho ya Allah subhanahu wa ta'ala. Sheikh anafafanua anasema, fa innahu la yakadu yanalu al-abdu tarfan min al-ilmi, Yasiru fihi ra'isan hatta yajtahida wa yajidda wa yamdi alayhi zamanun tawil wa huwa mutajarridun li talabi al-ilmi tarikan lima alayhi ahlu ad-dunya mustaghriqan liakthari awqatihi wa ashrafi sa'atihi bilishtighali bililmi alladhi huwa binafsihi ajallu at-ta'at wa hum ahra biwilayati llahi min ghayrihim. Anasema fa innahu la yakadu yanalu al-abdu tarafa min al-ilm, hakika hakaribii kupata mja sehemu katika elimu. Yasiru fihi raisan, anakuwa ndani yake ni kiongozi, yani katika elimu. Hatta yajtahida, mpaka ajitahidi, wayajidda, na awe na bidii, wayamdhi alayhi zamanun tawil, na upite kwake muda mrefu. Wa huwa mutajarridun li talabi alilm, na yeye wa huwa mutajarridun li talabi alilm, na yeye amejiweka peke yake katika kutafuta elimu. Tarikan, hali ya kuwa ameacha, lima alayhi ahlu dunya, yale waliokuwa nayo watu wa dunia. Mustaghriqan liakthari awqatihi, anatumia wakati wake mwingi. Wa ashrafi saatihi, na muda wake mzuri. Bilishtighali bililmi, kwa kujishughulisha na elimu. Alladhi huwa binafsihi, elimu ambayo yenyewe peke yake ajallu taat, ni katika taati bora na kubwa. Wa hum ahra biwilayati llahi min ghairihim, wenye elimu ni ahra ay ahaqu, wao wana haki biwilayati llahi min ghairihim, wana haki na uwalii wa Allah subhanahu wa ta'ala kuliko wengine. Fakaifa yumakkanu bilqadhi fihim, vipi anawezeshwa bilqadhi fihim, kuwatia dosari. Fakaifa yumakkanu bilqadhi fihim, vipi anawezeshwa kutia dosari fihim, kwa wao, yani kwa wenye elimu. Man ghalabat alayhi shaqawa, yule ambaye amezidiwa na uovu. Wa afna zamanahu bilqil walqal, na akamaliza muda wake bilqil walqal, yani katika maneno. Walam yadrib ma'a salihina, na hajapiga pamoja na watu wema. Bisahami, na fungu, min nafaisi al-a'mali, katika matendo bora. Vipi mtu wa namna hii ambaye amezidiwa na uovu, muda wake unaisha katika maneno qila waqala, na hana yeyote katika matendo bora? Vipi mtu wa namna hii anapewa nafasi ya kuwazungumza vibaya wanachuoni na kuwasema maduati na mashekhe ambao wanalingania katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala? Fala tarahu bahithan an amri dinihi, haumuoni anatafuta jambo la dini yake. Huwezi kumuona anatafuta jambo la dini yake. Wala mujalisan lilulama ala wajhi listifadati minhum, wala humuoni anakaa na wasomi ala wajhi listifadati minhum, kwa njia ya kufaidika nao. Huwezi kumkuta amekaa na wanachuoni anafaidika nao. Bal law suila an adna mas'ala min amri dinihi, bal lau angeulizwa kuhusiana na masala ya chini, an amri dinihi, katika jambo la dini yake, lam yantiq bibinti shafa, yani hawezi kutamka neno lolote. Lam yantiq, hatotamka bibinti shafa, yani maana yake neno lolote. Ukimuuliza hata jambo dogo katika dini hawezi kutamka chochote, hawezi kuzungumza chochote. Vipi mtu wa namna hii anapewa nafasi ya kuwazungumza wasomi na wenye elimu?
Wa maa hadha, pamoja na hivi, wa maa hadha, pamoja na haya, faqad atlaqa lisanahu bithalbi alulama, pamoja na haya, faqad atlaqa lisanahu, ameachia ulimi wake, bithalbi alulama, kwa kuwatukana wasomi, wa ahli din, na watu wenye dini, zaiman fima qalahu innahu musib, anadai katika yale aliyoyasema, innahu musibun, kwamba yeye amepatia. Akiwazungumza wasomi, akiwazungumza mashehe, akiachia ulimi wake kwao, anadai katika yale ambayo anayasema kwamba amepatia. Shekhe anasema naam, ndiyo, qad asaba, ndiyo amepatia, ndiyo amepatia. Lakini amepatia nini? Naam, ndiyo, qad asaba tariqa ahli sharri, amepatia njia ya watu wa shari, amepatia kweli kama anavyodai yeye kwa haya anayoyafanya, amepatia. Lakini amepatia nini? Amepatia njia ya watu wa shari. Hii ndio njia ya watu wa shari, watu waovu. Waltahaqa bilhayawanati alkhasisa, na ameungana bilhayawanati alkhasisa, ameungana na wanyama wabaya, allati tatruku al-at'imata at-tayyiba, wanyama ambao wanaacha vyakula vizuri, watadhhabu ila aljifa, na vinaenda ila aljifa, kwenye mizoga, wanahwiha, na mfano wake, min al-at'imati al-khasisa, katika vyakula vibaya. Ameshafanana na hawa wanyama. Mnyama ambaye anaacha chakula kizuri anaenda kwenye mizoga, anaenda kwenye vyakula ambavyo ni vibaya. Kwa hiyo anasema waltahaqa bilhayawanati alkhasisa, mtu wa namna hii ameungana na wanyama wabaya, wanyama dhalili, allati tatruku al-at'imata at-tayyiba, wanyama ambao wanaacha vyakula vizuri, watadhhabu ila aljifa, na wanaenda kwenye mizoga, wanahwiha, na mfano wake, min al-at'imati al-khasisa, katika vyakula vibaya. Kwa nini ameungana na wanyama? Kwa nini amefanana na wanyama? Litarkihi almahasin, kwa sababu ya kuacha mambo mazuri, kwa sababu ameacha mambo mazuri. Wa iqbalihi ala ma dhannahu masawi, na kuyaelekea yale ambayo anadhania ni maovu. Wanharafa an tariqi ahli alkhairi, na akatoka katika njia ya watu wa kheri. Falaisa bikufuin an yudhkara ma'ahum, halingani kabisa kutajwa pamoja na watu wa kheri. Mtu wa namna hii halingani kabisa kutajwa pamoja na watu wa kheri. Kumtaja pamoja na watu wa kheri ni aibu. Wa innama yudhkar, anatajwa lialla yaghtarra bihi almughtarrun, anatajwa lialla yaghtarra bihi, ili wasije wakadanganyika naye, almughtarrun, wale wenye kudanganyika. Wayaqaa bishabakatihi aljahilun. Kwa hiyo wa innama yudhkaru lialla yaghtarra bihi almughtarrun, anatajwa ili wasije wakadanganyika naye almughtarrun, wenye kudanganyika. Wayaqaa bishabakatihi aljahilun, na wakaingia katika njia yake wale ambao ni wajinga. Kwa hiyo tunapomtaja mtu wa namna hii, tunamtaja kwa ajili ya kuhadharisha jamii na mtu wa namna hii, kwa sababu kuna watu ambao wanaweza wakadanganyika naye, kuna wajinga ambao wanaweza wakadanganyika naye na wakaingia katika njia yake. Wala'allahu an yartadi'a, na huenda wala'allahu an yartadi'a, na huenda akakoma na hii tabia, wayatuba, na akatubia, wayuqli'a ila rabbihi, na akarejea kwa Mola wake subhanahu wa ta'ala, wayunib, na akawa ni mwenye kunyenyekea kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo tunamtaja ili wasije wakadanganyika naye wenye kudanganyika, wasije wakaingia katika njia yake wajinga, na huenda akakoma wayatuba na akatubia, wayuqlia ila rabbihi, na akarejea kwa Mola wake, wayunib, na akawa ni mwenye kunyenyekea kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Falaisa ala tariqi taubati hijab, hakuna katika njia ya tauba hijab, kizuizi. Maana yake akitubia Allah subhanahu wa ta'ala anakubali tauba yake. Kwa sababu gani? Kwa sababu falaisa ala tariqi taubati hijab, katika njia ya tauba hakuna kizuizi, wala dhambu, wala hakuna dhambi, illa waraahu, isipokuwa mbele yake maghfiratul maliki alwahhab, kuna msamaha wa almalik, mwenye kumiliki, mfalume, alwahhab, mwenye kutoa, ambaye ni Allah subhanahu wa ta'ala, liman taba, kwa yule ambaye atatubia, wa anaba, na akawa ni mwenye kurejea na kunyenyekea kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Tunaona mashekhe, maneno ambayo ameyazungumza shekhe hapa ni maneno ambayo ni muhimu, kwa sababu hii tabia ya kuwasema wasomi na kutaja mapungufu yao na kuyaeneza ni tabia ambayo imewajaa watu wengi, na ni njia ambayo na ni tabia ambayo imesababisha madhara makubwa, mpaka imesababisha wasomi wamekosa nafasi, wamekosa heshima katika jamii kwa sababu ya tabia kama hizi. Kuna baadhi ya sehemu, pamoja na kwamba walimu wao wanajitahidi katika kufanya dawa, kuwasomesha, kuwafundisha wao, wake zao, watoto zao, ndugu zao, pamoja na kwamba wanajitahidi katika dawa, lakini utakuta hawajasalimika na kusemwa na watu wao, hawajasalimika. Mpaka kuna kijana mmoja alikuwa ananieleza yale ambayo yanamsibu na wale watu wa msikiti ambao yeye ndio imamu wao. Ananieleza yale ambayo yanamsibu, mpaka ananiambia nimetamani kuacha uimamu. Wamemwandama hivi maneno. Muda mwingine wanamlaumu katika mambo, wanadhania amekosea, kumbe katika upande wa sheria hajakosea, lakini kwa sababu ya tabia zao mbovu, kwa sababu ya uchache wa maarifa yao na kutokumwogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala, utakuta wamemwandama, wanamzungumza mpaka mtu anashindwa tafanye vipi dawa katika mazingira ya namna hii. Hizi tabia zimejaa sana. Kwa hiyo ni katika tabia ambazo ni mbovu, zinasababisha faraka katika misikiti, zinasababisha migogoro katika misikiti, zinasababisha maendeleo kurudi nyuma. Sasa niambie, katika mazingira kama haya, kama huyu mwalimu ataondoka, nani ataendesha dawa? Na kuna sehemu ambazo kila wakati wanabadilisha maimamu, kila wakati wanabadilisha maimamu kwa sababu ya kuwa na tabia kama hizo. Akishakuja mwalimu, akishakuja kiongozi, anakaa nao muda, wameshamgeukia, ameshaanza kumzungumza na kumsema mpaka anashindwa mazingira, anaondoka, wanatafuta mwingine.
Naye hivyo hivyo, wanatafuta mwingine naye hivyo hivyo. Kila wakati wanabadilisha kiongozi, utakuta maendeleo kwao ni hamna, kwa sababu hawajajipamba na tabia nzuri ambazo zinawafanya wawe ni kitu kimoja, wawe ni ndugu, kama alivyozungumza Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, wakunu ibadallahi ikhwana, kuweni waja wa Allah subhanahu wa ta'ala ambao ni ndugu. Tunaendelea. Sheikh anasema faslu wa min a'zami ma yajibu al-i'tina'u bihi ala ahli al-ilm, katika mambo ambayo ni wajibu kuyatilia umuhimu kwa wale wenye elimu, alla yaj'alu ikhtilafa bainahum, wasijalie ikhtilafu baina yao, fi lmasaili diniya, katika masaili ya kidini, allati la yakhruju almukhalifu fiha ila albid'i au shirk, ambayo hatoki mwenye kukhalifu na kwenda katika bid'a au shirki, sababan wa da'iyan ila tafarruq, wasijalie ikhtilaf katika hizi masail sababan ni sababu, wa da'iyan na ni kitu chenye kupelekea ila tafarruqi, kwenye kufarakiana, wa tashtiti alqulubi, na vile vile kuzigawa nyoyo, wa mujiban lilqadhi, na wasijalie ikhtilafu ya namna hii ni yenye kuwajibisha alqadhi, kutiana dosari, watani, na kushambuliana, bisababiha, kwa sababu yake, walmuwala, na kupendana, walmuada, na kufanyana wadui, alaiha, juu ya hizi masaili. Na hii ni nukta muhimu katika nukta ambazo amezungumza almusannifu rahimahullahu ta'ala katika hii risala. Anasema ya kwamba kwa wale wenye elimu, wale ambao Allah subhanahu wa ta'ala amewajalia maarifa, wasijalie ikhtilafu baina yao katika masala ya kidini, masala ambayo mwenye kukhalifu hatoki na kuingia katika bid'a na shiriki, ni sababu na ni jambo la kufarakiana, wa tashtiti alqulub, na kuzigawa nyoyo, wa mujiban lilqadhi, na wasifanye hii ikhtilafu ni yenye kuwajibisha alqadhi, kutiana dosari, watani, na kushambuliana, bisababiha, kwa sababu yake, walmuwala, na kupendana, walmuada, na kuchukiana na kufanyana wadui, alaiha, juu ya hizi masaili. Fa inna hadha dhulmun, kwa sababu hili jambo ni dhulma, wa taaddi, na ni kuchupa mipaka, la yahillu biijma'i almuslimin, hili jambo sio halali kwa makubaliano ya Waislamu wote. Kwa sababu gani? Fama zala salafu salih min as-sahabati wat-tabi'in faman ba'dahum yakhtalifuna fi masail ad-din, hawajaacha as-salafu salih, wema waliopita, min as-sahabati wat-tabi'in faman ba'dahum, na wale wa baada yao, yakhtalifuna fi masail ad-din, hawajaacha kutofautiana katika masala ya dini. Wala yunkiru ba'dhum ala ba'd, wala yunkiru ba'dhum ala ba'd, na hawaibu baadhi yao baadhi, wanakhtalifiana katika masala ya kidini. Wala yunkiru ba'dhum ala ba'd, hawatii dosari baadhi yao wengine. Wanatofautiana katika masala ya kidini, lakini wanaendelea kupendana, nyoo zao zinaendelea kuwa kitu kimoja, wanatimiza na kutekeleza undugu ambao Allah subhanahu wa ta'ala ameuzungumza katika kitabu chake, innamal mu'minuna ikhwa, hakika waumini ni ndugu. Na undugu ambao ameuamrisha Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, wakunu ibadallahi ikhwana, kuweni waja wa Allah subhanahu wa ta'ala ambao ni ndugu. Pamoja na kukhtalifiana, lakini wanaendelea kuwa kitu kimoja, wanapendana, wanalinda ule undugu wao.
Wala yunkiru ba'dhum ala ba'd, hawatiani dosari baadhi yao kwa wengine. Wala yujibu ba'dhum ala ba'd an yattabi'ahu, na wala hawajibishi baadhi yao kwa baadhi, an yattabi'ahu, kuwafuata. Yani katika masala ambayo kuna khilafu baina wanachuoni, baadhi yao hawalazimishi wengine kuwafuata katika rai yao. Wema waliopita walikuwa hivi. Wa illa, na kama hajamfuata, dallalahu, anamhukumu ya kwamba amepotea. Walikuwa wafanyi hivyo, yani mtu hawajibishi wengine kumfuata yeye katika rai yake. Kama hajamfuata au kama hawajamfuata, dallalahu, anahukumu kwamba wamepotea. Wema waliopita hawakuwa hivyo. Wema waliopita walikuwa wanakhtalifiana, lakini undugu wao unabaki na hawalazimishani katika maswala ambayo kuna khilafu, isipokuwa wanachofanya kila mmoja anazungumza kile ambacho anacho, kila mmoja anazungumza ile elimu ambayo anayo, na anabainisha mapungufu ya rai ya mwingine, lakini pasina kuhukumu kwamba amepotea, ni mtu mbaya. Hivi ndivyo walivyokuwa masahaba na wema waliopita rahimahumullah subhanahu wa ta'ala. Sheikh anasema fa inna hadhihi martaba, hii ni nafasi, la tasluhu illa lirrusul, hii ni nafasi ambayo haikubaliki isipokuwa kwa mitume. Fahumu alladhina yudallalu mukhalifuhum, mitume ndio ambao anahukumiwa kwamba amepotea yule mwenye kuwakhalifu. Mitume ndio ambao anahukumiwa yule mwenye kuwakhalifu kwamba amepotea, lakini mtu mwingine huwezi kuhukumiwa ukimkhalifu kwamba wewe umepotea, wewe ni mtu muovu, wewe ni hizbi, kama wanavyofanya baadhi ya watu. Wa amma man adahu, ama watu wengine wasiokuwa wao, wasiokuwa mitume, falam tudmanu lahum alisma, wao hawajadhaminiwa alisma, kutokukosea, bali ni watu ambao wanaweza wakapatia na wanaweza wakakosea vile vile. Sasa kama unaweza ukapatia na unaweza ukakosea, huwezi kuwalazimisha watu kufuata rai yako. Inawezekana rai yako ni makosa, iko sawa sawa. Kinachotakiwa ni kubainisha kile ambacho unakiona kwa mujibu wa dalili za kitabu na Sunna, lakini usije ukawalazimisha watu kufuata ile rai yako, na usije ukahukumu kwamba yule ambaye hakunifuata ni mtu ambaye ni dhali, mtu ambaye amepotea na ni mtu ambaye ni mbaya. Wa min rahmatillahi biibadihi, na katika rehema ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa waja wake, an ja'ala ikhtilafa hadhihi al-umma rahma. Allah subhanahu wa ta'ala amejalia ikhtilafu ya huu umma ni rahma. Wa min rahmatillahi biibadihi, katika rehema ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa waja wake, an ja'ala ikhtilafa hadhihi al-umma rahma, amejalia ikhtilafu ya huu umma ni rahma. Rahma kivipi? Liyusiba almusiba, ili ampatie thawabu yule aliyepatia. Yule aliyepatia Allah subhanahu wa ta'ala anampa thawabu. Wa ya'fuwa, na ili amsamehe anil mukhti, yule ambaye amekosea, yule ambaye amekosea na hakufuata matamanio, hakufuata hawa ya nafsi yake, yule ambaye amekosea Allah subhanahu wa ta'ala anamsamehe kosa lake na anampa thawabu, anampa ujira kwa kujitahidi kuitafuta haki na kwa kujitahidi kuiendea haki. Wattifaqahu, na Allah subhanahu wa ta'ala amejalia itifaqi yao, itifaqi ya huu umma, itifaqi ya wanachuoni, hujjatan. Allah subhanahu wa ta'ala amejalia ni hujja wa najatan, na ni kusalimika, wa isma, na ni kukingwa na makosa. Kile ambacho wameafikiana wanachuoni Ni haki na ni sawabu. Faliwajibu ala ahli alilm, jambo la wajibu kwa wale wenye elimu, an yabdhulu juhdahum, watoe juhudi yao, bitahari alhaqi wassawab, watoe juhudi yao bitahari alhaqi, kwa kuitafuta haki, wassawabi, na kutafuta usawa, wajitahidi watafute usawa. Wa alla yudallilu almukhalifa lahum, wasije wakahukumu almukhalifa lahum, aliyewakhalifu wao, mithlahum, mfano wao, akhtaa au asaba, amekosea au amepatia. Yule aliyewakhalifu wao ambaye ni mfano wao, ana elimu kama wao, sawasawa, akawa amekosea au akawa amepatia, wasije wakahukumu kwamba amepotea, wasije wakaanza kusema, wasije wakasema kwamba huyo ni dhal, yani ni mtu ambaye amepotea. Anasema faliwajibu ala ahli alilm, jambo la wajibu kwa wenye elimu, an yabdhulu juhdahum, watoe juhudi yao, bitahari alhaqi, kwa kuitafuta haki, wasawab, na kutafuta usawa. Wa alla yudallilu almukhalifa lahum, na wasije wakahukumu amepotea yule mwenye kuwakhalifu wao, mithla, mfano wao, akhta au asaba, amekosea au amepatia. Wa hadha, na hili jambo ambalo tunalizungumza hapa, fi jamii almasail, ni katika masala yote, allati taaradat fiha aqwalu salafi lumma, hili jambo ni katika masaili zote ambazo taaradat fiha, zimepishana ndani yake, aqwalu salafi lumma, kauli za wema waliopita, bihasabi ma addahum ilayhi ijtihaduhum, kulingana na kile ambacho, bihasabi ma addahum, kulingana na yale ambayo addahum ilayhi, wamesukumwa, ijtihaduhum, na jitihada yao. Katika masala yote ambayo kuna khilafu baina ya wema waliopita, mtu anatakiwa ajitahidi kuitafuta haki na kauli ya sawa. Yule ambaye atatofautiana naye, yule ambaye atamkhalifu yeye, asije akahukumu kwamba amepotea na ni mtu mbaya, bali amdhanie kheri, na yeye amejitahidi kuitafuta haki kama ambavyo yeye amejitahidi kuitafuta haki. Mfano, wanachuoni wamekhtalifiana katika kauli mbili. Kuna ambao wanasema kwamba hili jambo linafaa na kuna wale ambao wanasema kwamba hili jambo halifai. Wakajitahidi ukachukua kauli ya wale ambao wanasema kwamba hili jambo halifai, umejitahidi katika kuiangalia haki na kuangalia usawa, ukachukua kauli ya wale ambao wanasema kwamba hili jambo halifai. Usije ukahukumu yule ambaye anasema kwamba hili jambo linafaa kwamba amepotea, ni mtu mbaya, ni mtu mwovu. Hayo ni masuala ambayo yanasababisha ikhtilafu na mizozo baina ya watu. Unaweza ukabainisha udhaifu wa dalili zake, hoja zake, unabainisha kwamba hizi hoja hazina nguvu kwa hili na hili na hili, hiyo unaruhusiwa, lakini usije ukasema kwamba mtu wa namna hii ni mtu ambaye ni mwovu, ni mtu ambaye amekosea, ni mtu ambaye hafai. Hii siyo njia ya wanachuoni. Wanachuoni hawafanyi hivyo. Tumeona mashehe katika masuala ambayo kuna khilafu baina wanachuoni, lakini masuala ambayo hakuna khilafu baina wanachuoni, wanachuoni wote wamekubaliana, kauli yao ni moja, hapo kila Muislamu anatakiwa afuate hiyo kauli, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala anasema waman yushaqiqi ar-rasula min ba'di ma tabayyana lahu al-huda, yule ambaye atamkhalifu Mtume sallallahu alayhi wasallam baada ya kubainikiwa na uongofu, wayattabi ghaira sabili almu'minin, na kafuata njia isiyokuwa ya waumini, nuwallihi ma tawalla, tunamwelekeza huko alikoelekea, unuslihi jahannam wasaat masira. Wakasema wanachuoni, akafuata njia isiyokuwa ya waumini, maana yake akaacha yale mambo ambayo wamekubaliana wanachuoni, akawa ameacha kufuata njia nyingine. Huyu anahesabika amefanya kosa kubwa. Allah subhanahu wa ta'ala anasema nuwallihi ma tawalla nuslihi jahannam wasaat masira. Lakini katika masuala ambayo kuna ikhtilafu baina wanachuoni, kila mmoja jitahidi kuitafuta haki.
Kama mtaafikiana mkawa kitu kimoja, yani wewe umejitahidi kuiangalia haki na mwenzako akajitahidi, mkatoka na rai moja, alhamdulillah. Kama kila mmoja atatoka na rai tofauti, kukhtalifiana kwenu si yakawa ni sababu ya kushambuliana na kubezana kama wanavyofanya baadhi ya watu. Wanaona mashekhe, hii ni nukta muhimu sana katika nukta ambazo amezungumza Sheikh katika hii risala rahimahullahu ta'ala. Anatoa mfano, anasema wadhalika, na mfano wadhalika mithlu man yara anna almaa la yanjusu illa bitaghayyur bin najasa, mfano yule mwenye kuona maji hayanajisiki isipokuwa yakibadilika kwa najisi. La yajuzu lahu alqadhu, haifai kumtia dosari fi man yara anna ma lam yablugh qullatayn. Naam, tunaendelea, nasema wadhalika mithlu man yara, na hayo mfano mwenye kuona anna almaa la yanjus, maji hayanajisiki illa bitaghayyur bin najasa, isipokuwa kwa kubadilika na najisi. Kuna wanachuoni ambao wanaona hivi, wanasema hivi, maji sawasawa yakawa ni mengi au yakawa ni machache, hayaharibiki, hayanajisiki ikiingia kwake najisi isipokuwa yakibadilika, yani yakibadilika harufu au ladha au rangi. Wapo wanachuoni ambao wanaona hivi. Hasa hawa wanachuoni ambao wanaona hivi au huyu ambaye anaona hivi, la yajuzu lahu alqadhu, haifai kwake yeye kumtia dosari na kumshambulia fi man yara anna ma lam yablugh qullatayn, haifai kumshambulia yule ambaye anaona kwamba yale ambayo hayajafikia kula mbili yanjusu, yananajisika bimujarradi almulaqa, kwa kitendo tu cha kukutana na najisi, wa bilaksi, na kinyume chake. Kwa hiyo kuna wanachuoni ambao wanaona ya kwamba maji hayaharibiki ikiingia kwake najisi isipokuwa kwa kubadilika, sawa sawa yakawa ni mengi au yakawa ni machache. Na wapo wanachuoni ambao wanaona ya kwamba maji kama hajafikia kula mbili, ikishaingia najisi yameharibika moja kwa moja, sawa sawa yamebadilika au hayajabadilika. Kwa hiyo hapa kuna kauli ngapi? Kuna kauli mbili. Yule ambaye anaona ya kwamba hayabadiliki isipokuwa hayaharibiki, hayanajisiki isipokuwa kwa kubadilika, sasa akawa ni mengi au ni machache, asije akamlaumu na kumshambulia yule ambaye anaona kwamba yanabadilika yakiwa chini ya kula mbili, yakishaingia tu kwake najisi, asije akamshambulia huyu na kumbeza, bali undugu wao ubakie pamoja na kukhtalifiana katika mambo kama haya, kwa sababu ni mambo ambayo wamekhtalifiana wema waliopita. Pamoja na hivyo hawakuvunja ule undugu wao, undugu wao ulibakia na waliendelea kupendana kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wakadhalika man yara anna almaa almustamal, vile vile yule ambaye anaona maji yaliyotumika fi raf'i alhadath, katika kuondoa hadath, yasiru tahiran ghaira mutahhir, yanakuwa ni tahara lakini hayataharishi. La yudhallilu man yarahu tahiran mutahhira, asija kamhukumu amepotea yule ambaye anaona hayo maji ni tahara na yanatoharisha, wa bilaksi, na kinyume chake vile vile. Kuna baadhi ya watu akishaona maji yametumika, yeye hawezi kuyatumia, anasema ni tahara lakini hawezi kutoharisha. Na kuna watu ambao wanaona ya kwamba maji yakitumika yakawa yamebaki mathalan, hayo maji nafaa kuyatumia, ni maji ambayo ni tahir mutahhir, ni tahara na yanatoharisha. Kwa hiyo kukhtalifiana katika hili jambo haiwajibishi watu waanze kushambuliana na kubezana na kukhtalifiana na kuchukiana, bali kila mmoja afuate kile ambacho anaona ni haki na ni sawabu, lakini asije akamhukumu mwenzake kwamba amepotea na amepinda kwa ajili ya ikhtilafu katika masala kama hii. Japo kuwa wale wanachuoni ambao wanasema ya kwamba haya maji inafaa kuyatumia, kauli yao ndio ina nguvu. Kwa sababu gani?
Kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anatumia maji ambayo wametumia wake zake, yale maji ambayo yamebakia ambayo yametumiwa na wake zake, na yeye alikuwa anayatumia. Kwa hiyo inaonyesha kwamba maji ambayo yametumika ni tahara na yanatoharisha. Kwa hiyo ukimkuta mtu anaamini kwamba haya maji ni tahara lakini haifai kujitoharisha, mpe nasaha na mwelekeze, lakini usio kahukumu kwamba ni mtu ambaye amepotea, ni mtu ambaye ni muovu, kwa sababu kuna kauli katika kauli za wanachuoni ambazo anashikamana nazo na anazifanyia kazi. Tumeelewana mashehe? Naam. Saa ngapi sasa hivi? Naam, tunaendelea. Anasema wala man yara anna salata fi thawbin najis, wala yule ambaye anaona kuswali na nguo ya najisi nasiyan, hali ya kuwa mtu amesahau, tuadu, sala inarudiwa, ala man la yara al-i'adata wa bil'aksi, wala man yara anna salata fi thawbin najis nasiyan tuadu ala man la yara al-i'adata wa bil'aksi, wala yule ambaye anaona kuswali katika nguo yenye najisi kwa kusahau swala inarudiwa. Yule ambaye anaona kwamba swala inarudiwa asije akambeza na kumshambulia yule ambaye anaona kwamba swala hairudiwi, kwa sababu hili jambo ni kuna kauli mbili za wanachuoni. Kuna wanachuoni ambao wanasema ya kwamba ukiswali na nguo ya najisi kwa kusahau swala hairudiwi, yani huwezi kurudia, na wengine wanasema kwamba unatakiwa urudie. Kwa hiyo yule ambaye anaona kwamba swala inarudiwa asije akamlaumu yule ambaye anaona kwamba swala hairudiwi, bali dalili zinaonyesha kwamba swala hairudiwi. Kwa sababu gani? Kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam aliswali na viatu vyake siku moja. Katikati ya swala akawa anavitoa viatu vyake anavitupa pembeni. Maswahaba walipomuona anatoa viatu vyake, na wao wakaanza kutoa viatu vyao. Baada ya kumaliza swala akawaambia, kwa nini mmetupa viatu vyenu? Wakamwambia, tulipokuona unatupa viatu vyako na sisi tukatupa viatu vyetu. Mtume alayhi salatu wasalam akawaambia ya kwamba mimi Jibril amenifuata, ameniambia kwamba viatu vyangu vina najisi, ndio maana nimevitupa. Kwa nyinyi ilikuwa hakuna haja kutupa viatu vyenu, kwa sababu viatu vyenu vilikuwa havina shida. Na hapo alishaingia katika swala, kuna rakaa ambazo zilishapita. Pamoja na hivyo, Mtume aliendelea na swala yake akamaliza mpaka mwisho, hakuanza upya. Kwa hiyo inaonyesha ya kwamba yule ambaye anaswali na nguo yenye najisi kwa kusahau, swala yake harudii, kwa sababu ingekuwa inarudiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam angerudia zile rakaa ambazo alishaswali. Unaona mashehe? Na hapa kuna faida, wanasema wanachuoni ya kwamba kama mtu anaswali akagundua nguo niliyokuwa nayo ina najisi na kuna uwezekano wa kuiondoa hiyo nguo na akawa amebakia amejistiri vizuri, inaruhusiwa kuiondoa na kuitupa, alafu akaendelea na swala yake. Tumeelewana mashehe? Mfano labda mtu akagundua kwamba koti au kofia au kilemba ndio kina najisi, labda kiliguswa na mkojo wa mtoto mathalan, anatoa anatupa, alafu anaendelea na swala kama ambavyo Mtume alayhi salatu wasalam aliondoa viatu vyake. Lakini kama italazimika kuvua nguo na kubakia uchi, itabidi ukavue uje uanze upya, kwa sababu hili jambo litakushughulisha muda mrefu, na hautovulia msikitini kama ulikuwa msikitini, utaenda kuvulia nyumbani, kwa utashughulishwa. Ukishughulishwa baada ya hapo ukirudi unaanza swala yako upya. Tumeelewana mashehe? Hii ni faida ambayo wamezungumza wanachuoni kuhusiana na hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kuvua viatu vyake ndani ya swala. Wala man yara wujuba sawmi lailati 30 min Sha'ban fi al-ghaimi ala man yara istihbab al-fitri au wa bil'aks, wala man yubiha fi'l an-nawafil dhawati al-asbab fi awqati an-nahyi ala man yamna'uha wa bil'aksi. Sheikh hapa ametupa mfano mwingine. Kabla ya kusoma maneno yake tufafanue huu mfano. Siku ya usiku wa 30 wa mwezi wa Shaaban, kama kuna mawingu, kuna utando, watu wameangalia hawajaona mwezi, Huo usiku wa 30 mwezi wa Shaabani unaitwa yaumu shak, ni siku ya shaka. Kwa sababu gani? Kwa sababu tuna shaka, inawezekana mwezi umeandama na inawezekana haujaandama. Tuna shaka hiyo kwa sababu tumeangalia kuna mawingu, hatujaona chochote. Kwa hiyo hii siku inaitwa yaumu shak, ni siku ya shaka. Hii siku kuna wanachuoni ambao wanasema ya kwamba itabidi watu wafunge. Kwa sababu gani? Kwa sababu inawezekana mwezi umeandama, kwa hiyo itabidi watu wafunge, ni lazima watu wafunge hii siku. Kuna wanachuoni ambao wanasema hivi kwamba hii siku bwana ni lazima ifungwe. Wengine wanasema ya kwamba watu wanatakiwa wafungue, ni halali kwao kufungua, kwa sababu hatuna uhakika kwamba Ramadhani imeingia. Wengine wakasema kwamba inapendeza kufungua. Wengine wakasema ya kwamba hairuhusiwi kabisa kufunga hii siku. Kwa sababu gani? Kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema katika hadithi sahihi, sumu liruyatihi wa aftiru liruyatihi, fungeni kwa kuonekana mwezi na fungweni kwa kuonekana mwezi. Hapa tutafungaje hatujauona mwezi? Na hatuwezi kuingia katika ibada hali ya kuwa hatuna uhakika, hatuna uhakika wa kuingia mwezi. Kwa hiyo hii siku hairuhusiwi kufunga, na hii ndio kauli yenye nguvu kwamba hairuhusiwi kufunga hii siku, kwa sababu Mtume alayhi salatu wasallam anasema sumu liruyati waftiru liruyati, fungeni kwa kuonekana mwezi na fungweni kwa kuonekana mwezi. Na akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, kama mwezi hautoonekana basi kamilisheni siku 30 za mwezi wa Shaabani. Huu siku wa 30 si ndio umeingia? Kwa hiyo msifunge hii siku ya 30, hesabuni kwamba ni katika Shaabani. Baada ya kuisha Shaabani, baada ya hapo ndio mnaanza kufunga nini? Mnaanza kufunga Ramadhani. Hii ndio kauli yenye nguvu. Lakini wapo wanachuoni ambao wanasema kwamba mtu anatakiwa afunge, wana hoja zao ambazo wameziegemea pamoja na kwamba zina udhaifu. Kwa hiyo wewe ambao unaona kwamba mtu hatakiwi kufunga na hoja yako ina nguvu, inasapotiwa na adila, usije ukamhukumu yule ambaye anasema kwamba yani watu wanatakiwa wafunge kwamba ni mtu ambaye amepotea, ni mtu ambaye ni mbaya. Isipokuwa kinachotakiwa bainisha mapungufu ya rai yake na mnasihi, usije ukahukumu kama amepotea na ni mtu mbaya, kwa sababu haya ni masuala ambayo imetokea ikhtilafu baina wanachuoni, kila watu wana hoja zao. Tumeona mashehe, tumesema kwamba haya maelezo ambayo tunayazungumza ni katika masuala ambayo kuna khilafu baina wanachuoni, na khilafu ina nguvu, na mtu akikhalifu haingii katika bida wala katika shiriki. Yale masuala ambayo mtu akikhalifu anaingia katika bida au katika shiriki, hapo mwenye kukhalifu hawezi kusamehewa na wala hawezi kuhurumiwa. Kinachotakiwa ni kunasihiwa kwa maneno mazuri, kwa kauli nzuri. Akirejea alhamdulillah, kama hatorejea anapewa hukumu ambayo anastahiki. Yale masuala makubwa ambayo yanampelekea mtu katika bida au katika shiriki, yale hakuna kusameheana, hakuna kuambiana kwamba ikhtilafu ummati rahma, ikhtilafu ya umma wangu ni rahma, kama wanavyosema baadhi ya watu, kama wanavyosema wanaharakati. Hiyo hairuhusiwi. Umeona mashehe? Kwa hiyo kwa leo insha Allahu taala tuishie hapa.